Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, tena leo kuna breaking news kutoka Kisii. Sijui ni nini kinafanyika Kisii. Sijui ni pepo gani imeweza kuingilia wa Kisii. Leo asubuhi tena kuna mwanaume ambaye anaitwa Mr. James ameweza kupatikana akiwa na majeraha yenye alipata usiku akijaribu kumchinja bibi yake pamoja na wanawe wawili, ladies and gentlemen. Na reason yenye imefanya James auwe bibi yake ni kwa sababu kuna siku alishika baba yake mwenye kumzaa akilala na bibi yake. Alimpata akilala na bibi yake, lakini baba yake aliruka, lakini huyu jamaa, ladies and gentlemen, alikuwa sure kabisa baba yake amekula bibi yake kwa sababu ya ile harufu ilikuwa kwa hiyo nyumba. Guys, let me tell you, mahali ambapo watu wamefanyia ngono, my friend, wacha nikwambie, hata kama wewe ni mjinga namna gani, utajua. Na unajua hawa wanawake wa ushago sio kama wanawake wa Nairobi, tutasema ya kwamba huyu mwanamke alipooga alijipaka lotion akajipuliza perfume, ndio sasa mfanye ngono ati hiyo perfume iconfuse nyumba, ati sasa usikie ni perfume inanuka. No, wanawake wenye wanaishi kwa village, ladies and gentlemen, ni natural. Ukimchokora kwa hiyo kitu yake, ladies and gentlemen, kuna kuanga na ile tabia mbaya, kuna kuwa yani na ile atmosphere inakuwa inanuka tabia mbaya, ladies and gentlemen. So there is no way baba ya huyu jamaa Mr. James ataruka aseme ya kwamba nilikuwa tu nimekuja kukalisha nini my in-law, nimekuja tu kukalisha ati sijui ati wajukuu, unaona. Na ili hali wakati huyu jamaa na kuanga baba yake hajawahi kuja kwa nyumba yao, unaona, hajawahi kuja. Ni vile tu huyu jamaa alikuwa amesafiri, alafu sijui ni nini ili happen, sijui ni kama kuna kitu alisahau. Alipokuja alifika usiku akakuta watu wamejifungia kwa nyumba, unaona. Na wakati nyumba ilifunguliwa kuingia, akapata mzee amekaa kwa sitting room wakiwa wamejifungia kwa nyumba. Ni vile wakati jamaa aligonga gonga mlango walishindwa wataanzia wapi, na watoto walikuwa oh my god, oh my god, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. So for those people ambao mnashangaa ni Kisii tena wapi, hii story inasemekana imefanyika kwa mahali panaitwa Nyanturago, Nyaribari Chache. Unajua Nyaribari Chache constituency, unaona. So hapo ndio mahali hizi vitu zimeweza kufanyika, na watu sasa hivi guys wanashindwa, kwani huyu shetani alipokuja nchini Kenya alitengeneza makao Kisii? Kwa sababu hii Kisii, wacha nikuambie, zile vitu zinafanyika Kisii zinashtua. Ni juzi tu my friend, kuna msichana alitoka Amerika na nyege nyingi sana akiwa amekuja Kenya kuzitoa, unaona. Lakini bahati mbaya ikahappen ya kwamba huyo boyfriend mwenye alikuwa amekuja ndiye amtoe hizo nyege, huyo boyfriend alikuja akamuua na akajiua. Baada ya huyo boyfriend kufyonza pesa za shamba zenye alikuwa ametuma anunue shamba, na baada pia ya kufyonza pia pesa zenye alikuwa ametuma anunue gari. Saa hii huyu madamu hata sasa hivi wakiwa nao jamaa hata hawajamaliza kuoza, hiyo spirit tena ni kama imekuja tena imeleta tu kitu tena kime happen. Alafu pia mkae mkijua ya kwamba huyu baba ya huyu mwanaume, ladies and gentlemen, alikuwa anakulia mtoto wake kijana bibi, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha huyu chalia kuwe na hasira mingi sana, unaona, kilikuwa kinasababisha huyu jamaa kuwe na hasira nyingi. Juu hata alikuwa na shuku hao watoto wenye ambao amezaa na huyo bibi sio wake, ni wa baba yake. The reason why I am saying this guys ni kwa sababu huyu jamaa baada ya kushikanga baba yake alienda akamshtaki, akaita wazee wa kijiji, wakakuja watu wa culture, wakakuja wakakesi hiyo kesi, lakini sijui ni kwa nini, ni nini mbaya hiyo kesi. Inasemekana huyo mzee alihongana na hiyo kesi ikatupiliwa mbali, huyu jamaa akawachwa bila justice, unaona, akawachwa bila justice. So huyu jamaa tena amekuwa akishika tu huyu mzee, amekuwa akishika huyu mzee, lakini wapi? Kumbuka my friend, wakati mwanamke amelala na mwanaume huko nje, ladies and gentlemen, mwanamke yoyote mwenye amelala na mwanaume huko nje, wacha nikuambie, inakuanga tamu, inakuanga tamu na awachangi, unaona, awachangi. Lazima aendelee kulala na kulala na kulalwa na kulala na kulalwa mpaka Aendelee kusikia utamu. Lakini naye shetani uanga anasema siku za mwizi ni 40. Unaona, siku za mwizi ni 40. Huyo shetani mwenye ambayo anasababisha ufanye ukahaba, unaona, na baba mzazi ndio atasababisha pia siku moja upatikane. Unaona, hii mambo ya kulala na mabibi za watu si mambo ya kawaida, ladies and gentlemen. Hii mambo ya kulala na mabibi za watu si jambo ati ngeni, kwa sababu let me tell you, huko Uganda pia vilevile kuna tribe fulani ya Wanyankole. Unaona, kuna tribe fulani ya Wanyankole, na hii tribe, let me tell you, wakati kijana kwa boma amefika kuoa, ladies and gentlemen, anapooa huyo bibi ni lazima pia baba ya huyo kijana alaleko na yeye. Na hii tribe ya Wanyankole ni tribe ya huyu Museveni, Yoweri Museveni, huyu president wa Uganda huyu. Pia inasemekana huyu kijana wake mwenye sasa hivi ndio amesimamia jeshi, pia vile vile yeye anakuanga na bibi mwenye alioa, na huyu Museveni president wa Uganda ashamuonja. Ni kitu ya kawaida. Hii ni tribe, my friend. Nyinyi mtakosa kuelewa kwa sababu si tribe yenyu. Baba atalala aje na mtoto na bibi ya kijana yake? Utashangaa kiaje, ladies and gentlemen, utalala aje na bibi ya kijana yako? So niko hapa kuwatahadharisha, nikuambia kwamba let me tell you guys, hii ni tribe, na hii tribe inafanywa na wale wazee wa kitambo, na hizi ni tribe zenye zina protect community, unaona? So kama ulikuwa na vijana tano wanapooa hao mabibi wote ni lazima wakule, hata wewe usikie, yani unaona vile president before akule chakula, hiyo chakula lazima ipimwe. Lazima wapime, ama unakuta bodyguard kwanza anachukua hiyo chakula anaonja kwanza, kama hata kufa ndio sasa president anakula, unaona? Sasa kwa hii tribe, my friend, lazima baba kwanza akule huyo mwanamke, aconfirm kama huyo mwanamke ako na kitu tamu. Kama ni kitu ni mbaya, baba ako na haki ya kusema kijana yangu, hautaoa huyu mwanamke, huyu mwanamke si mtamu, ni tasteless, fukuza yeye, leta tena mwingine, unaona? Lakini akienda apate kitu iko vizuri, atakwambia kijana, ile utamu nimesikia pale, kijana yangu, hii ndio utamu itakuwa unasikia milele, unaona? Na unajua baba ya huyo kijana anapolala na yeye, unajua mtu mmelala na yeye kwa blanketi moja, wacha nikwambie, mnaweza rudia hata kukulana. Ukiacha bibi yako nyumbani useme ati umeenda safari nini nini, bibi hata bwana atakuja usiku, baba yako atakuja usiku, atakukulianga tu bibi. Utakuta hata watoto unazaa ukidhani ni wako, utakuta ni wa baba yako, lakini ni mila. Hata ukikuta ni wa baba yako hakuna kitu utafanya, unaona? Ni mila. Hata wewe pia hao watoto wenye wanazaliwa pia wakati watakuwa wakubwa pia, hata wewe wakati wataoa pia utakulana na mabibi zao. So wewe uombe ulee watoto vizuri pia, hata hao wakati wataoa pia kuletea mabibi kwa boma uwakule, unaona? Oh my God, uwakule. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Nimesikia nikiwa na huzuni sana, ndio kwa maana nimesema wacha niwaletee hizi habari muweze kuzisikiza, na pia vile vile muweze kuacha maoni yenyu, mtuambie hii tribe ambayo inafanya vitu kama hii iko sawa kweli, unaona? So guys, mimi sina mengi, nimeweza tu kukuja hapa ndio niweze kuwaletea breaking news kutoka maeneo ya Kisii, unaona, kutoka maeneo ya Kisii, na mumeweza kunielewa vile mambo ilikuwa, unaona. There is no way a man atakuja nyumbani akutange bibi yake ananuka ngono, ananuka ngono, na ukijaribu hata kumuingia unakuta bibi already ni kama ashamwagiwa ndani already. Wewe unaingianga tu kwa vitu za mwanamume mwenzako, na kwanza ni za baba yako, unachokoranga tu ndani, hiyo ni mbaya sana, unaona. So guys, let me tell you guys, ukiangalia hiyo nyumba ni nyumba ambayo ni ya uchochole. Hawa si ati ni watu walikuwa na pesa. Huyo ni jamaa tu alikuwa amejenga tu kanyumba hapo, kanyumba hivi hivi, unaona, na kitanda ni chafu chafu, yani ni watu tu maskini kabisa, unaona. So watu walipokuja kwa nyumba walipata amewachinja wote, amewakatakata na amewaweka kwa kitanda chafu, kitanda ya ushago, kitanda ile ya zamani kabisa, unaona, ya zamani kabisa, unaona. Yes. Sasa damu imejaa kila mahali, nyumba ni ya matope, yani hata hiyo damu wenye amepiga hiyo picha, hata ukiangalia ukiambiwa hii ni damu juu inafanana na nyumba, nyumba ni chafu, matandiko ni chafu. So unaangalia unaona kabisa kabisa tu hawa ni watu walikuwa nakaa tu kama machokora. Yani baba, utalalaje na bibi ya mtoto wako? Kwani kichwa chako si mzuri? Ni kama tu zile tribe zenye unasikianga, oh, kama wewe umeoa mwanamke, alafu huyo mwanamke labda ukufe. Kuna zile tribe zenye ndugu anarithi huyo bibi, unaona, ndugu anarithi hiyo bibi. Unakuta hata labda wewe umekufa na ukimwi, lakini tribe wewe unaambiwa tu Lazima urithi. Unaona, ni kitu, wacha nikuambie ladies and gentlemen, kuna tribe kama hiyo pia huko Ujaluoni, na watu wengi sana Ujaluoni, Kenya mzima Ujaluoni ndio inaongoza na ukimwi. Inaongoza na ukimwi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii tribe. Hii tribe, wacha nikuambie, wakati wanaume walikuwa nakufa na ukimwi na wao wanarithi hao mabibi. Sasa unakuta anaambukizwa ukimwi na anaenda pia anaambukiza bibi yake. So ukimwi yani imekuwa ni jambo la kawaida sana katika huko Nyanza huko hivyo Ujaluoni, ladies and gentlemen. So ni matribe tu zingine ambazo ziliweza kuzinduliwa na wazee wa zamani wasipojua ya kwamba hizi vitu baadaye zinaweza leta madhara. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video, guys. Until next time, God bless you. Jackson hapa. Bye bye. Mwah.